Atakayevumilia
mpaka mwisho
ndiye atakayeokoka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la
Roho Mtakatifu.
Amina. Vijana, mapendo
daima. Daima.
Mapendo. Heri ya Christmas.
Vijana wapendwa, jana tuliadhimisha
sherehe ya Christmas,
yaani sherehe ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bado tuko kwenye maadhimisho hayo, na leo kama ilivyo utamaduni katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, leo tunaadhimisha Christmas ya vijana. Kama vijana wa Dar es Salaam mmetoka katika parokia mbalimbali na kuja hapa ufukweni kuja kumshangilia Kristo, kuja kumwabudu Kristo, kuja kumtolea sifa na heshima. Hongereni kwa mwamko wenu. Na tunapokusanyika leo kama vijana, tunayo bahati ya kuwa na mfano hai, kielelezo hai, Mtakatifu Stefano. Stefano ni shahidi wa kwanza wa kanisa. Lakini shahidi ni mtu wa namna gani? Shahidi ni mtu anayesimamia ukweli, na ukisimamia ukweli uko tayari kuutetea kufa na kupona. Kwa Kiingereza tunasema for you it's a matter of life and death.
Kile unachokitetea uko tayari kukisimamia kufa na kupona. Stefano baada ya kumfahamu Kristo alikuwa tayari kuisimamia imani yake kufa na kupona,
na akaitetea mbele ya Wayahudi na mbele ya watu wa mataifa. Katika somo letu la kwanza tumesikia jinsi
alivyokabiliana na Wayahudi na watu wa mataifa mengine yaliyozunguka taifa la Uyahudi, na amekabiliana nao akiwa anawashuhudia ukweli kuhusu Kristo, ukweli kuhusu mwana wa Mungu, ukweli kuhusu Masiha, Bwana na Mwokozi wetu. Na ni lazima tuelewe wale waliokabiliana naye walikuwa tayari na misimamo yao, walikuwa wamejikita katika imani zao na hawakuwa tayari kupokea ujumbe wake wala kuthamini kile alichowashuhudia. Kabla hatujaendelea zaidi, napenda kuwauliza enyi vijana mliokuja hapa ufukweni Bagamoyo kuadhimisha Krismasi yenu vijana, je, ni kwa kiwango gani mko tayari kuisimamia imani yenu, kusimamia maadili ya Kikristo, kumshuhudia Kristo hata mbele ya wale wasiomwamini. Naomba niwaambie kwamba imani yetu si lele mama. Imani yetu ni tunu, ni jambo bora ambalo tunapaswa kulitetea, kulisimamia, kuliishi na kulishuhudia, kufa na kupona. Na Stefano ni mfano mzuri kwetu. Hakuchelea kuwaambia watu kwamba Yesu ni Bwana. Hakuchelea kuwaambia watu kwamba Kristu ni Masiha. Hakuchelea kuwaambia watu kwamba Kristu ni Mwokozi. Ewe kijana wangu mpendwa, ewe kijana wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kijana mwingine yeyote unayenisikiliza kupitia vyombo vya habari, naomba nikuombe umtambue Kristu kuwa Bwana, umtambue Kristu kuwa Masiha, umtambue Kristu kuwa Mwokozi wako na kumshuhudia kufa na kupona. Nayo mifano mbalimbali ya vijana ambao wanawekwa mbele yenu kama mashahidi wa imani leo, lakini naomba niwaongezee shahidi mmoja muhimu, yaani Mtakatifu Stefano. Stefano alijibainisha kwa tunu zifuatazo. Kwanza, alikuwa na imani thabiti, imani hai na imani imara. Nawe kijana mpendwa, nikualike uwe na imani thabiti, imani hai, imani imara na imani isiyoyumba wala kuwa na mchanganyiko. Naposema isipokuwa isiyo na mchanganyiko, naomba mnielewe ninachotaka kusema. Siwe na imani ya kubahatisha. Leo mko kwa mchungaji fulani, kesho mko kwa fulani, kesho kutwa mko kwa fulani, nakimbizia imani poa. Vijana, hakuna imani poa. Ukitafuta imani poa, unatafuta kurubuniwa, na mara nyingi mmerubuniwa na wale wanaojiita manabii, wanaojiita mitume, wanaojiita wafalme, wanaojiita haidhuru majina gani, lakini kumbe wanatafuta masilahi yao wenyewe. Mtafuteni Kristo, mwaminini Kristo na mshuhudieni Kristo kama alivyofanya Mtakatifu Stefano. Wasifu wa pili wa Mtakatifu Stefano ni moyo wa kusamehe. Stefano alidhulumiwa, alinyanyaswa na kutendewa hiana na wamahasimu wake, hata wakamuua. Lakini kabla ya kufa amefanya jambo lifuatalo. Kwa moyo radhi amewahurumia watesi wake.
Hata ninyi vijana, katika maisha mtakutana na changamoto mbalimbali, mtakutana na vigingi, mtakutana na wapinzani, mtakutana na dhuluma. Sasa nawasihi muwe wa Kristo kweli. Mnapokabiliwa na vipinzani na vipingamizi, msilaani, bali waombeeni wadhalimu wenu, watakieni mema watesi wenu, waombeeni huruma ya Mungu na zawadi ya wokovu. Stefano akawaombea watesi wake akisema, Bwana wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Naomba hiyo iwe sala yako ya maisha. Naomba hilo liwe ombi lako la maisha, ukitafuta na kuombea wokovu wa watu wako, hata mahasimu wako. Usitamani maangamizo ya mahasimu wako. Muombe Mungu awaguse, awaongoe, awafanye wamwamini Kristo na kuishi amani na upendo wake. Na mwisho, Stefano amefanya tendo la imani kwa kujikabidhi kwa Mungu. Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ewe kijana mpendwa, kila siku ya maisha yako ni fursa akupayo Mungu, ni zawadi ya uhai, ni fursa ya ushuhuda. Na kuomba upokee kila siku ya maisha yako kama zawadi ya wokovu, kama fursa ya wokovu, na kunuia kuishi kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo leo na siku zilizo mbele, na kualika ujiaminishe kwa Mungu kila kukicha. Bwana, mikononi mwako nayaweka maisha yangu, yatakatifuze, yatakase, yaimarishe, nifanye nikutumikie. Vijana wapendwa, kwa mara nyingine nawapongeza kwa mwamko wenu wa imani, kwani mlilofanya siku ya leo kama mlivyofanya miaka iliyotangulia ni ushuhuda wa imani. Mmetoka kila parokia kuushuhudia ulimwengu juu ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Na kuomba Mungu awaimarishe katika imani, awadumishe katika ushuhuda, awajalie neema na nguvu ya kutenda yampendezayo. Na kuombeni mliombee kanisa ulimwenguni kote, hasa kanisa la vijana, kusudi vijana wote kama ninyi wawe na uthubutu, wawe na utayari, wawe na moyo wa kuishi na kushuhudia imani yao katika Kristo mwana wa Mungu aliyejifanya mtu kwa ajili yetu. Aidha, kama mlivyotangaza nia za misa hii, nawaalika tuombe amani kwa nchi yetu, amani.
Kwa dunia nzima na kwa namna ya pekee amani katika yale maeneo yanayosakamwa na vurugu, chuki, mivutano ya aina mbalimbali. Hayo yaonje amani ya Kristo mwana wa Mungu ambaye amejishusha akatoa mwili na kukaa kwetu. Yeye awe kimbilio na upatanisho wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.